Kama wana.
Ehe.
Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Eh.
Basi kama kukiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi.
Eh. Eh. Soma vizuri, mmekuwa wana wa namna gani?
Wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
Haramu. Kaa. Sasa wana haramu ni wengi sana. Kigusa tu kidogo amejikunja, au ni wana haramu. Neno la Mungu halijabakiza chochote. Tena mimi, we ni mwana haramu. Ni mwana ila haramu. Ingawa nasema ni neno gumu kidogo, lakini ndio liko kwenye Biblia yako hapo. Sijui kama unaona Black Set, ujue kuna wana haramu pia. Mwana haramu ukimuonya umekosea. Mwana haramu anatakiwa abembelezwe bembelezwe, yaani awe wa kugusa. Hao ndio wana haramu. Kama uko kwenye kundi hilo, uanze kujijua kabisa wewe ni mwana haramu. Wana haramu wanataka maneno mazuri mazuri, kwa sababu maneno makali watakufa. Hao wana haramu. Soma tena hapo.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili.
Mungu
Mungu awatendea kama wana.
Kama wana.
Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi
Kama hakuna,
kama wana.
Soma vizuri.
Narudia.
Kama
Kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi
ikiwa
hamna kurudiwa, ambapo
unafanya tu unavyotaka, ndipo umekuwaje?
Ndipo mmekuwa wana haramu ninyi.
Umekuwa Kila mwana halali kwa baba yake au nyumbani lazima akutane na hayo mambo. Kuna umri wa viboko, lakini kuna umri wa maneno, kuna umri wa maonyo, kuna kurudiwa. Inaweza ikawa hadharani au kwa siri, lakini kwa siri huwa haiponyi. Kuna wana